Kwa jina naitwa Mr. Anthony Herbert Suza, mkazi wa Kimere. Kilichotokea ni kwamba walifika watu na makundi ya askari pamoja na baadhi ya makoti broka wa mahakama ya Kibaha kwa kutekeleza amri ya mahakama kwamba majengo tuliyokuwa nayo yavunjwe, na uvunjaji huo ukafanyika kama unavyoona hapa. Uvunjaji huu kusema kweli, kwangu mimi naona kama vile labda ilipita dharuba fulani, kwa sababu sikuwa na taarifa yoyote ya kwamba utatokea uvunjaji kama huo, na sikuhusishwa kwa taarifa yoyote kwamba kwenye matatizo ya mahakama au kuletewa taarifa yoyote ya notice kwamba bwana unaarifiwa aidha na serikali ya mtaa au na mjumbe wa nyumba kumi kwamba bwana unatakiwa ufike au unatakiwa uvunjiwe eneo lako, kwa hiyo ndani ya siku kadhaa basi ufanye matayarisho. Yote hayo hayakufanyika kwangu. Kwa hiyo naona ni kama vile labda dharuba ilipita, lakini sidhani kama ni binadamu aliendesha hiyo dharuba au ni vipi. Hali ilivyokuwepo mpaka sasa, jana nimelala hapa kwenye fremu ya mlango na matatizo mengi kama unavyojua, mbu ni wengi, na pia hali iliyonikumba imenifanya pia vile vile nisiwe katika hali ya kawaida kama inavyotakiwa kwa binadamu. Wito wangu mimi kusema kweli ni kwamba serikali kama serikali ipo basi ije ituone sisi wahanga wa jambo hili. Ukweli ni kwamba muda uliopita nyuma tulikuwa na mawasiliano mazuri tu na mjumbe wetu wa nyumba kumi hapa, lakini kwa jana ambayo ndio siku ya tukio, yule bwana tulikuwa tukimtafuta hata kwa simu hatumpati, na mpaka sasa hivi pia hatujamuona hata yeye kwa kupita kuangalia kwa watu wake kwamba jamani, vipi hapa au hapa imekuwaje, hatujamuona. Kumekuwa na harakati ambazo kidogo zimekuwa ni za kisiri siri, za kichini chini, hazikuwa wazi kwa watu wote, na kuna baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa wameambiwa wao wanalipa kiasi ya shilingi 100,000 kwa kila mwezi ili kwamba waweze kufikiriwa wao, lakini cha kushangaza ni kwamba wamelipa hizo 100,000 na bado wamevunjiwa. Mimi wito wangu kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba naona aimarishe zaidi kwenye masuala haya ya TAKUKURU, kwa sababu jambo lenyewe ukiliangalia ndani linahusikana na mambo hayo ya rushwa rushwa haya. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais wa nchi ajaribu kutuletea na TAKUKURU vile vile waje kuangalia katika uongozi mbalimbali wa eneo letu, labda tunaweza tukagundua kwamba hali iko vipi.
Mimi kwa jina naitwa Martin Kabaga. Kwa kweli hawa majirani, kwa kweli kwa majozi yaliyowakuta na pamoja na sisi majirani, kwa kweli mimi mwenyewe bado linaniuma moyoni wa Tanzania kabisa. Naomba serikali kweli iwaingilie kati hawa ndugu zetu, sababu ninavyoona hapa kuna familia hawajaenda shuleni hao hapo, na baadhi ya wengine ndugu wengine hao hapo, yaani wapo tu wapo hawana sehemu ya kwenda. Kweli kweli Watanzania, naomba mtusaidie kwa hilo pamoja na hawa ndugu zetu.
Mimi na mtoto kama huu naenda wapi sasa?
Bahati Sevelini, tumekaa hapa toka 2017. Jana umekuja watu wakaanza kutuvunjia, wanasema jamani, tokeni hapa, tunataka tuvunje nyumba bila serikali za mitaa wala nini. Sasa tunashangaa mpaka leo tumelala. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kwa huu uonevu ambao umetokea jana, maana huu ni uonevu, maana baadhi wengine walikuwa wanalipa hela, sisi maskini ambao hatuna hela milioni 10 hatuwezi kupewa, sisi hatuna hela hapa. Kwa hiyo maana tumevunjiwa, walio wengi wamelipa hela, wachache ambao hawana hela kama hivi unavyoona hivi, na sisi tunalala hapa, umeona hivi vitanda vile tunapikia pale. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba mtusaidie.
Jina naitwa John Joseph, mkazi wa Kimere. Na serikali yetu ilikuwepo, nadhani kila walivyokuwa wanajaribu kuwaelekeza kwamba angalau waweke alama tu za kuzivunja pembeni, hawakuweza kuwasikiliza, na mpaka uharibifu kama huu hapo uliouona umetokea huu hapa, hatuwezi kuokota chochote. Na serikali yetu ya Mama Samia tunaamini kabisa ni serikali sikivu.
Utaratibu tuliokuwa tunajua unaokuja kufuata ulikuwa ni kuzigonga kwa alama ili watu waweze kutoa vitu vyao ndani, mabati yao, waweze kuondoka katika sehemu hii wakiwa salama. Sasa basi, mwandishi, angalia mabati, scraper hizi zilivyotoka, watu wamelala nje. Nadhani ni sehemu kubwa, hata tukitembea tunaweza tukaona. Ni jambo la kusikitisha, si la kiungwana kabisa. Sasa tunahitaji msaada wenu ili tuweze kupata sehemu ya makazi, maana hatuna sehemu ya makazi, hatuna sehemu ya malazi. Tunajaribu kuombaomba kwa majirani kwa swala hili zima lililotupata. Kweli sisi wakazi wa hapa Kimele haijatusaidia chochote hii ardhi kliniki, na waziri ametoka hivi karibuni, nadhani ni kama miezi miwili iliyopita, na kutusii. Sasa hatuoni msaada wake hii ardhi kliniki. Sasa waziri sijui anatusaidiaje kwa masuala kama haya, kwa sababu sisi wanyonge tunapataje utetezi wetu kwa sisi wanyonge? Kama ardhi kliniki inakuwa mambo ni kama haya hayatekelezeki, basi hata haki za binadamu zitumike kutuangalia kwa madhara kama haya. Tunaomba basi vyombo vya kisheria na haki za kibinadamu zitusaidie. Kama haki kliniki ya waziri aliyozindua hapa Mapinga hatujaona msaada wake.
Kwa jina anaitwa Joseph Tobalt Mtei. Mimi kikubwa kitu nilichokuwa nakiona, ingetakiwa kwanza utu ujulikane kwanza binadamu. Unaona? Ukishajua kwamba binadamu inatakiwa ishije, basi unawezekana ukawa na roho ya huruma. Unaona? Kwa sababu mimi hata tuseme kama sikupigiwa simu kuja mbio mbio hapa kuja kutoa vitu ndani, hiyo taarifa nilikuwa sina. Unaona? Au wangesema labda kati leo ni Jumatano, Ijumaa tunakoja, mtu unajiandaa. Ila kitu kama hicho hakipo. Yaani ndio unakuja unaacha mkeo nyumbani, baadaye anakupigia simu, wewe njoo huko haraka, huku wanabomoa bomoa. Taarifa haipo. Unaanza kuja mbio mbio hapo. Unaanza kutoona kweli na wanafanya kweli, sio masiara. Kama jana walikuwa shuleni, kwani walikuwa na taarifa kama hiyo? Walipokuja walikuja kwanza, huyu kama huyu alipewa chakula akashindwa kula, na ni mtoto mdogo kama huyu. Yaani ujue kwamba kuna kitu ameshajengewa kwenye ubongo wake kikubwa sana. Na hii ni mojawapo hatari sana. Utaratibu kufanyika utaratibu hapa kwa sasa hivi ninavyoona, utaratibu mkubwa kwa upande wangu ni labda kutafuta tu eneo la kuondokea, unaona? Ni maana hapa msaada nani akupe msaada hapa? Hamna msaada hapa.
Tanzania waangalie hali Watanzania, waangalie Watanzania wenzao hali tunayoipitia kwa sasa. Tunakaa nje, watoto, mifugo, tunapata tabu kwa kweli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.